Naam, uhali gani mfuatiliaji wa TPC Media, na kukaribisha katika interview nyingine, na leo tupo na Tittos Shedrack. Yeye ana mengi ya kutueleza na kusihi kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ili kuweza kubaini ni nini hasa ameyaleta kwetu. Naam, habari yako?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu ambaye anatupa afya na uzima na kutupa uhai, na kwa rehema zake mpaka leo tupo tena mahali hapa. Asante. Kwa majina naitwa Tittos Shedrack Mwame, ni mtoto wa tano katika familia ya watoto saba. Mimi nilizaliwa mwaka 1993 mwezi wa 9 tarehe 3. Na kama nilivyosema familia yetu ina watoto saba, maana yupo baba, mama yetu alishatangulia mbele za haki, na bahati nzuri baba yetu pia baada ya mama kufariki Mungu akamjalia akapata mke mwingine akaoa. Kwa hiyo familia yetu iko vizuri, tunaendelea vizuri. Baba yangu mimi anafanya kazi ya uchungaji. Mungu alimsaidia, alipata karama ya uchungaji na mpaka sasa hivi ana kanisa ambao anafanya kazi ya Mungu na kumtumikia yeye. Na ndugu zangu wengine pia, dada zangu na kaka zangu, Mungu amewajalia kazi mbalimbali. Wengine wapo mikoani, wengine wapo hapa hapa Dar. Wadogo zangu wawili wanasoma, wapo mikoani. Kielimu nilifanikiwa kusoma mpaka elimu ya sekondari. Kipindi ambacho nimemaliza elimu ya sekondari sikubahatika kuchaguliwa kuendelea na elimu ya juu zaidi, na Mungu akawa amenisaidia kipindi hicho nikapataga kazi katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo nikawa nimesafiri nikaenda Kenya kufanya kazi kwa muda wa miezi 6. Hatimaye baada ya kufanya kazi na mkataba wangu kule uliisha, nikarudi nyumbani Tanzania kuanza maisha mengine ya huku. Katika ukoo wetu nakumbuka kwa upande wa baba walikuwa ni watu wa dini sana kuliko kidogo upande wa mama, ila upande wa baba walibasic sana kwenye dini. Hata nakumbuka babu yangu mzaa baba, yeye alikuwa ni mchungaji na pia alikuwa kama askofu, maana yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa makanisa ya Kianglikana kule Kongwa mkoani Dodoma. Kwa hiyo masuala ya dini na kufanya kazi ya Mungu, kiukweli sisi tumezaliwa tumeyakuta yapo katika familia. Kwa hiyo kitu ambacho umekuta katika familia, wengine katika familia yao wanaweza kukuta kuna kitu fulani ambacho familia yao inafanya. Kwa hata sisi katika familia yetu tukajikuta kwamba swala la dini lipo sana katika familia yetu na sisi tukaliendeleza. Maana hili swala litaendelea kizazi chetu, hata watoto wangu, watoto wa nani, wote katika familia lazima waendeleze hiki kitu ambacho kipo katika familia yetu. Na kama nilivyosema, babangu pia ni mchungaji, na sisi watoto kwa namna moja au namna nyingine wote tunamtumikia Mungu, ingawa kila mtu anakuwa na kazi yake anafanya nyingine, lakini maisha ya kutumika katika madhabahu ya Bwana ni maisha yetu, yani ni moja ya maisha yetu. Tunafanya vitu vingine, tunafanya kazi nyingine, lakini swala la huduma linakuja nilipo katika damu tuseme. Tunashukuru Mungu kwa hilo, maana si kila mtu au si kila watu wamepewa hicho kitu. Watu wengine wanakutana na vitu vingine katika familia yao, ila Mungu tunashukuru ameamua kutupa huduma iwe kama sehemu ya maisha yetu. Nakumbuka nilianza music nikiwa nasoma darasa la 6. Kuna kanisa letu moja ambalo tulikuwa tunasali kipindi hicho na mama alikuwa anatuchukua zamani kipindi tupo wadogo. Kwa hiyo nikajikuta tu napenda kusikiliza hata waimbaji, kusikiliza kwaya. Kwa hiyo kupitia kanisani kule mara nyingi nikawa naenda kukaa na kushinda kuangalia watu wanafanya nini, wapigaji labda wanapiga vyombo vya music, waimbaji. Kwa hiyo nikajikuta tu ni kitu ambacho nakipenda. Sijui ndio ile damu inafuatilia, sijafahamu, ila ni kitu ambacho nikajikuta nakipenda. Pia kuna kaka yangu mmoja anaitwa Nicholas. Pindi mimi nipo mdogo nakumbuka alikuwa anakuja sana katika hilo kanisa letu. Zamani kipindi kile kulikuwa na vile vinanda vinaitwa PSR. Na sisi tulikuwa nacho kanisani. Kwa hiyo masuala ya biti za kwaya, biti za kusifu na kuabudu, tulikuwa tunamuita kaka yetu katika hilo kanisa, anakuja, kanisa lilikuwa linamlipa. Kwa hiyo nikawa akiwa anakuja pale kutengeneza zile biti, nikawa nafuatilia sana. Yaani of course nikawa napenda tu, natamani kuangalia kile kitu ambacho anakifanya. Nikawa najifunza kwa wengine pia nasikiliza.
Na mimi kidogo kidogo nikaanza kufuatilia hivyo vitu, kufuatilia, kujifunza, na bahati nzuri Mungu kama amenisaidia kidogo, nikaanza kugain vitu kwa watu mbalimbali mpaka pale ambapo watu wakaanza kuniamini kwamba hata mimi kumbe naweza kufanya vile vitu. Lakini haikuwa ghafla, ni swala la muda mrefu. Sababu music ni process, music ni inataka muda. Kae utulie, usikilize, uangalie watu wanafanya nini, ufuatilie zaidi. Na sasa hivi muziki umebadilika, kwa muziki wa zamani si sawa na wa sasa hivi. Sasa hivi kuna mambo mengi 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 musician wanaelewa. Kwa hiyo kipindi kile mimi najifunza, at least tulikuwa tuna basic sana kwenye kutengeneza biti kwenye kinanda. Ila siku hizi mfumo wa kutengeneza biti kwenye kinanda umekufa. Siku hizi hata biti wanatengeneza na kompyuta. Kwa hiyo ni kitu ambacho make unaweza ukawa unajua kupiga kinanda, huwezi kutengeneza biti. Na unaweza ukawa unajua kutengeneza biti pia usiweze kupiga kinanda. Huwa nakutana na maproducer wengi wanashangaa hivi unapigaje? Alafu yeye ni producer mkubwa kabisa ambaye huwezi kumdhania. So wanafikiri kumbe unaweza ukajua kutengeneza biti vizuri tu alafu usijue kupiga kinanda, kwa sababu kwenye kutengeneza biti pia kuna program fulani wanachora. Kile kitu ambacho wanakipiga kwenye kinanda wenyewe wanakichora. Kwa hiyo kinakuwa kwao, ukishajizoesha vile unakuwa yani kama niseme kama umeremaa. Ya, unakuwa kama umeremaa. Kwa hiyo kuna vitu vingine kabisa huwezi kuvifanya kwa sababu vinakulimit kuchora na kupiga kitu kabisa live hivi. Kwa hiyo kipindi kile nikajifunza mpaka baadaye sasa hata vijana wa pale kanisani wakaanza kuniamini, wakaanza kuja na nyimbo zao. Hem, tusijaribu kutengenezea nyimbo yangu, na mimi nikajikuta napenda. Nikaa naachiwa hata funguo ya kule ofisini, so nafungua na kakaangu pale, kaka zangu wakina Yohana, tuna kama tunajitengenezea. Ila mwisho wa siku mbona nikitengeneza kitu watu wanakipenda, watu wanakikubali. Nikasema ngoja niwe serious zaidi. Kwa hiyo nika nimejitahidi mpaka nikafika hatua watu wakawa waniamini. Sasa kakaangu yeye uzuri naye akawa amefungua studio. Kwa hiyo hata nikaa naenda pia studio kwake, namfuatilia zaidi, naangalia jinsi anavyofanya, sometimes ananielekeza vitu vichache. Na mimi nikajikuta naanza kupata ile nguvu ya kujifunza, sababu najua naweza nikafanya hivi, watu wakanisupport na wakaniamini katika hiyo kazi. Pia pindi fulani nikawa nimepata bahati ya kufanya kazi katika bendi. Kuna bendi moja, bendi yangu ya kwanza kabisa kufanya kazi, namaanisha kuanza kufanya secular music tofauti na muziki wa kanisani. Kuna rafiki yangu mmoja aliniconnect katika hiyo bendi, akaniambia Tito, twende tukafanye kazi na tukajifunze vitu zaidi. Sababu nilikuwa napenda mambo ya music, ndo nikaanza kuingia katika muziki wa live na kufanya live performance kabisa. So nikajiunga katika bendi, ingawa kulikuwa na wapigaji wengine, ila na mimi nilikuwa najaribu jaribu kuingia kama nyimbo mbili tatu nikiingia, lakini kila nikifanya watu wakawa wananisifia kwamba naweza kufanya vizuri zaidi ya pale ambapo nafanya. So nikajua okay, ngoja nizidi kukaza. Nikakaza, nikafuatilia kweli mpaka huwezi amini, mpaka nikaa namba moja ya bendi, kwamba hata yule ambaye alikuwepo pale hata asipokuwepo mimi nikaa namaliza program nzima. Nikaa namaliza program nzima. Kwa hiyo Mungu akawa amenisaidia, ni hapo ndo mwanzo wangu wa kuanza kufanya music, secular music. Na katika kufanya kazi kuna rafiki yangu mmoja pia akawa ameniconnect sehemu nyingine. Uzuri sehemu ambapo ameniconnect sasa ndo ni kama sehemu ambapo imefungua mwanga wa maisha yangu. Yule rafiki yangu yeye alikuwa anafanya kazi katika kampuni ya THT kipindi kile, Tanzania House of Talent. Kwa na mimi nikawa nimejoin, na nakumbuka show yangu ya kwanza kubwa kufanya na msanii wa Bongo Flava, nilifanya show na Mwasiti. Kuna show fulani hivi nafikiri sijui ni waziri mkuu kipindi kile Mizengo Pinda alikuwa wanazindua madawati. Kwa hiyo yeye Mwasiti akawa amepata performance katika hiyo hafla hiyo. Kwa hiyo na sisi kama THT sasa tukawa tumealikwa pale kwenda kufanya performance. Kwa hiyo sisi kama THT tukawa tupata bahati ya kwenda kuperform pale. Kusema kweli nilifurahi sana. Ni mara yangu ya kwanza pia, hata sound ambazo nimezikuta pale zilikuwa tofauti ambazo sijai kuzitumia kabisa. Kwa hiyo nikapata moyo kwamba okay, sasa nimeingia katika ulimwengu mwingine, kwa hiyo lazima nijifunze wengine. Na uzuri pale katika Ile kampuni ya THT kuna marafiki zangu wengine nikawa nimekuta pale tofauti na wa kule mwanzo. Toka wamenipokea. Of course nilikuwa sina kiwango kikubwa hivyo, sababu ni mara yangu ya kwanza nimetoka kanisani na najua mambo ya kanisani, muziki ya kanisani. So kufanya kazi katika kukopi sasa nyimbo, mfano inakuja nyimbo fulani natakiwa ukopi. Kidogo nikaa najitahidi, ila watu wakawa wamenikubali sana. Marafiki zangu wakawa wengine ambao walikuwa na experience zaidi wakawa wananielekeza, mpaka nikajikuta kwamba, nasema ukweli, nikajikuta kwamba mimi ni top pale. So ikitokea kazi yoyote lazima nitafutwe naenda kufanya, kwa sababu watu wameshaniamini kiukweli. Kwa hiyo nawashukuru wale marafiki zangu ambao walikuwa wamenitangulia wenyewe, niliwakuta pale, walikuwa wamenisaidia kwa namna moja na namna nyingine kuweza kufika mpaka hapa nilipofika sasa. Na uzuri pale katika THT wakawa wanafanya event nyingi, sometimes zilikuwa event kubwa kabisa. Nakumbuka mwaka ule ambao nimejiunga, ikaja ikatokea kwamba tukawa tunatakiwa tupige performance ya miaka 15 ya THT, ya miaka 10 ya 15 ya THT. So sound kubwa, unajikuta mpo kwenye sound check, mnafanya sound check pika kubwa ambao sijawahi kukutana nazo. Kwa hiyo unajikuta kinanda umepiga kidogo inatoa sauti kikubwa, kwa hiyo lakini hivyo hivyo nakumbuka Boss Ruge marehemu, Mungu amlaze mahali pema, akawa pia mwenyewe fanyeni, hata kama mna uwezo mdogo fanyeni, ndio nyie mliopo. Kwa hiyo tukajikuta tunachukua experience kubwa tunafanya mpaka yakaja kutokea matamasha ya Fiesta, kufanya event mbalimbali na wasanii wengine wakubwa, wafanya sana mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, sehemu yote ambapo nikikutana na msanii yoyote hapa Tanzania, asilimia 95 wasanii wote wananifahamu kwa sababu nimeshawahi kufanya nao kazi kwa namna moja au namna nyingine. Hiyo kusema kweli najivunia sana. Sometimes hata naweza nikakaa nyumbani tu nikapokea simu, Tito, mimi mtu fulani, okay, tunatakiwa tufanye 1 2 3. Sasa na nakutana naye, yani imekuwa ni kitu ambacho nimeshakizoea. Kwa hiyo kinakuwa kinipi ugumu tena katika kufanya, nimeshakuwa mzoefu, nashukuru Mungu kwa hilo. Mimi pia kama kijana ambaye nina ndoto, nina vision na najiandaa kuwa baba bora, lazima ni focus pia kwenye mahusiano. Na mahusiano yana mambo mengi, sisi vijana tunaelewa. Sometimes unaweza watu wengi wanaamua kuwa single, mfano sababu wanajua labda hawajapata mtu sahihi. Ila mtu sahihi sometimes anaweza asiwe sahihi, ila wewe ukamfanya akawa sahihi kwako, namaanisha ukamtengeneza. Kwa hiyo mimi kama mimi sipendi sana kuongea masuala yangu ya mahusiano, sababu ni kitu ambacho kipo. Kama kiwa tayari zaidi itakuwa wazi na kila mtu atafahamu, kwa ambao wananifahamu na kunifuatilia. Kwa hiyo swala la mahusiano naomba tuliweke kwa staili hiyo hapo. Mimi malengo yangu makubwa katika music kwa sasa hivi, I wish niwe na kampuni yangu ambayo inafanya kazi ya production, namaanisha studio, audio recording na video production, mpaka pale Mungu ambapo atapenda yani nikue kwa namna gani. Kwa hiyo connection na watu baadhi ninazo na najitahidi kufuatilia nijue naanzia wapi, kwa sababu kufanya music, kupiga na wasanii, kupiga na nani ni maisha ya mpito, ila maisha endelevu ni haya ambayo nasema kwamba lazima uwe na kitu chako wewe kama wewe. Lakini kuitwa kwenda kufanya kazi sehemu fulani mara moja umemaliza, mpaka siku nyingine tena, hapa katikati huwezi kusurvive maisha. Maisha yamekuwa ghali. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kuwa na kampuni ambayo nitaweza kufanya kazi zangu mimi mwenyewe, hata kipato ambacho nitakipata kitakuwa changu mwenyewe. Hilo ndio lengo langu kubwa kabisa la kwanza. Katika music mafanikio ambayo nimeyapata, kwanza kabisa ni heshima. Heshima kivipi? Kwamba sasa hivi naweza nikakutana na watu wasanii wakubwa ambao kiukweli kwa mtu mwingine wa kawaida huwezi kukutana nao, utakutana naye wapi? Ila kupitia music huwaga nakaa nao, wamekuwa hata washikaji, tunapigana simu, tuna chat hivyo. Kwa hiyo ni heshima kwangu, na watu ambao nilikuwa nawasikia zamani kwenye redio au nilikuwa sina hata ndoto ya kukutana nao, kusema nikae nao, sijui kuongea nao lolote, lakini siku hizo wamekuwa watu wangu wa karibu. Kwa hiyo hiyo heshima, na wananiamini, sio heshima tu, wananiamini mfano mpaka wanafikia tu kwamba tufanye kitu fulani. Sometimes naenda ofisini kwao tupange mipango fulani kwa ajili ya maendeleo. So hiyo ni kitu ambacho kubwa sana ambacho ni faida kwangu, naweza nikasema, ambacho music nimeweza kupata, na pia kuendesha maisha yangu.
Riziki yangu ya kila siku napata kupitia music pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ingawa siwezi kusema kwamba nimepata vitu vikubwa sana. Vitu vikubwa sana ni matokeo pia ya mbeleni. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nategemea kwamba kwa namna moja au namna nyingine yote ambayo bado nazidi kuyatamani nitayapata. Napenda kuwashauri vijana ambao wanachipukia, wanaanza katika music. Lazima wawe na malengo na kujifunza zaidi kwa bidii, kwa sababu muziki ni swala la mpito. Kuna vizazi, kulikuwa na kizazi cha watu fulani wakapita, kilikuwa na kizazi cha watu fulani wakapita, kwa sababu kila siku vijana na watoto wanachipukia na wanakuwa wanatamani kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nawashauri wazidi kufuatilia, pia kuwa na nidhamu na watu wengine. Mfano unaenda kufanya kazi ya mtu on time, nenda kwa wakati, fanya naye kazi vizuri. Sidhani kama siku nyingine atakosa kukuita kwa sababu umemfanyia kitu chake kama anavyotaka. Umeona, mimi nilikuwa naambiwa kauli moja kwamba msanii anapokuja lazima tumsikilize anataka nini. Nakumbuka katika THT kiongozi wangu hizi alikuwa anasema sana iko kitu kwamba mteja amekuja, nyie ndio inaelekea mnapiga sana au mnavunja sana, lakini msikilize yeye anataka nini. Kwa hiyo msanii anapokuja msionyeshe kwamba nyie mpo juu yake. Inawezekana kweli mmemzidi kwa viwango fulani katika uelewa wa music, lakini msikilize yeye anataka nini ili wewe ufanye nini. Maana ukifanya anachotaka yeye, nyingine inakuwa rahisi yeye kukupa kazi nyingine zaidi. Na hicho ndio ambacho hata sisi tulikuwa tunafanya kwamba msanii anapokuja mnamsikiliza anataka nini na tunafanya vile vile sasa anavyotaka yeye. Kwanza zaidi nawashukuru familia yangu na wazazi wangu. Kipindi ambacho nimeanza kuishi ndoto yangu hawakunivunja moyo kiukweli. Sometimes watu wanasemaga kwamba ukizaliwa labda katika familia ya wachungaji, sijui watu wa kanisani, kuna vitu fulani huwezi kuvifanya. Hapana, mimi kwangu mimi imekuwa tofauti kwa sababu baba yangu amekuwa ananipa sana moyo. Sometimes ananiambia, wewe niambie ukienda kokote kusafiri sehemu yoyote, wewe nitumie tu message, baba anasafiri, mimi nitakuombea kwa sababu natamani ufanikiwe. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru babangu kwa namna moja au namna nyingine. Pia hata mama yangu alikuwa ananitia moyo sana na alikuwa anaheshimu kile ambacho nakifanya. Hakuwahi kunikatisha tamaa. Hata ndugu zangu wengine pia mpaka leo hii wengine wapo mikoani, lakini wana appreciate kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo kiukweli nawashukuru. Pia zaidi sana marafiki zangu wa karibu ambao nawaga nakaa nao mara nyingi tunafanya nao kazi. Nawashukuru kwa namna moja au namna nyingine. Infinity tunafanya nao kazi nyingi sana. Mbali tu na kazi za wasanii, pia wamekuwa kama familia yangu. Kwa hiyo kiukweli napenda kuwashukuru kwa hilo.